Nishakwambia muda mrefu, Yanga Afrika hawezi kubatwa na Simba hata siku moja. Simba uwezo wake ni mdogo, na ndio maana mimi nikuulize wewe swali wewe, so wakatoa shilingi ngapi? Wamenunua shilingi ngapi?
Tajiri ameshaenda.
Nenda kausome mkataba vizuri. Tajiri anaendelea kuwapiga watu. Tajiri ameongea na dada yake yuko kule, Mwigulu amewasaidia wale watu. Fatuma yuko kule Singida. Tunajua eh?
Fatuma Dewji.
Ipo kule. Kwa hiyo Fatuma kaongea na Dewji, bwana nisaidie kakaangu anaadhirika hela hana. Kweli kabisa. Huyo mchezaji hatoingia mpaka sisi tuthibitishe mchezaji wetu Mzize tunabaki naye msimu huu au anaondoka. Ukisikia Mzize kaondoka, huyo mchezaji wao anaingia mjini akiwa na kadi ya kijani na njano.
Ni yeye Yanga Afrika.
Nasema hivi, huyo mchezaji wao ambaye hajaingia mjini mpaka sasa hivi anasubiri assurance ya nani? Ya Mzize. Mzize tukithibitisha anaondoka msimu huu, huyo mchezaji ndo anaingia hapo. Sisi Simba Academy yetu ndio watu wanatosha vidole.
Salum, habari yako?
Bango fresh kabisa ndugu yangu, habari za kwako wewe bwana?
Mimi niko poa kabisa, 100 chini ya 100.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu 100 chini ya 100 na natamani iende 200 lakini asilimia huwa zinakuwa 100. Kwa hiyo ni 100 chini ya 100. Amani.
Salum bwana, kumezidi kuchangamka bwana.
Raha tele.
Kule Msimbazi bwana kumenoga.
Haya, kumenoga kuna nini?
Hujasikia?
Sijasikia. Hapo niambie nini? Uniambie.
Kufyeka Soa.
Ah, hawezi kufyeka Soa.
Wamekufyeka.
Hawezi kufyeka Soa. Kwa nini hawezi kufyeka Soa? Mimi Soa sikumhitaji. Nishakwambia muda mrefu, Yanga Afrika hawezi kubatwa na Simba hata siku moja. Simba uwezo wake ni mdogo, na ndio maana mimi nikuulize wewe swali wewe, so wakatoa shilingi ngapi? Wamenunua shilingi ngapi?
Tajiri ameshaenda.
Nenda kausome mkataba vizuri. Tajiri anaendelea kuwapiga watu. Tajiri ameongea na dada yake yuko kule, Mwigulu amewasaidia wale watu. Fatuma yuko kule Singida. Tunajua eh?
Fatuma Dewji.
Ipo kule. Kwa hiyo Fatuma kaongea na Dewji, bwana nisaidie kakaangu anaadhirika hela hana. Kaka anaadhirika hela hana.
Yaani kwamba Soa kaenda bure.
Ndio, shika baby mkononi wake, mkataba wake.
Salumu.
Pepo FC.
Udugu huo umeanza lini?
Pewa FC wameendelea kusaidiwa. Hela hamna. Ndugu yangu. Kwa hiyo dada akawakanga na Mwigulu, Mwigulu bwana msaidie kaka yangu, timu yake inazofika hana mpunga. Bwana basi mwache aende, ila kwa masharti magumu. Kuna vipengele vizito mle ndani. Na ndio maana hela haiwekwi hadharani.
Kipengele gani hivyo sasa?
Hivyo wewe mchukue Soa pale ameleka kimya. Waweke mzigo mezani, amedai ataka kimya. Angemwaga maneno machafu ya sombo mpaka ungekimbia.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Ila kwa sababu anafahamu mkote ngoma msaidieni, eh? Basi ndio hivyo tunyamani tusaidie tu hapa. Soa sasa tukushindana naye. Soa tulimhitaji sisi Soa wakati huo. Sawa? Na si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri. Lakini wachezaji kaliba ya kina Morrison, kaliba ya kina Balotelli, sisi katika Yanga hatuhitaji watu, hatuhitaji. Tuna wachezaji ambao wana discipline, ambao wana heshima Yanga, wana kila kitu katika Yanga. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuona yule matukio ya Jonathan Sowah, kwa huyu hatufai. Hatufai, wacha aende kwingine. Hatuwezi kugombana na mchezaji kama yeye. Tunahitaji kugombana na mguu wa mchezaji mwenye ubora.
Hizi za bure zimetokea wapi?
Hii sababu kutoka Singida. Na wao kwa kuzungumza Yanga na Singida baba mmoja mama mmoja. Leo watu waambie wao mkataba wa Soa na Singida ukoje? Kwa hiyo udugu wao ndio wadugu. Kwa hiyo udugu upo. Sisi hatuna udugu na watu, sisi tunaweka hela mezani, njoo hapa. Kama unaona hela kubato, njoo tubato, weka hela ya mzigo, tumechukua. Tumechukua kuma pale, tumechukua balaa kote, nimekueleza kabisa, ambao Simba walitia miguu yao. Wametia miguu hela hawana, wameacha. Na mimi nishakwambia kabisa, ukiona hela mjini, mwanamke mzuri shemeji yako dadako, huwezi kuchukua kupata mchezaji mzuri. Huwezi kupata mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi tumepita hao, sehemu yote ambayo kapita Yanga, Simba alitia mkono, hawezi kupata mchezaji. Yanga akisema kwamba nimeshiba, kachukua wewe. Hapo kapewa na Mwigulu.
Inasemekana kuna mchezaji wekundu wa Msimbazi bado hajaingia kambini mpaka hivi sasa, huku aliingia tarehe 26. Ukiangalia sasa hivi ni tarehe 28.
Ni kweli kabisa.
Bado hajaingia, kuna nini?
Ni kweli kabisa. Huyo mchezaji hatoingia mpaka sisi tuthibitishe mchezaji wetu Mzize tunabaki naye msimu huu au anaondoka. Ukisikia Mzize kaondoka, huyo mchezaji wao anaingia mjini akiwa na kadi ya kijani na njano.
Ni yeye Yanga Afrika.
Nasema hivi, huyo mchezaji wao ambaye hajaingia mjini mpaka sasa hivi anasubiri assurance ya nani? Ya Mzize. Mzize tukithibitisha anaondoka msimu huu, huyo mchezaji ndo anaingia hapa. Kama Mzize atabaki hapa, mchezaji akirudi itakuwa kwao. Tutasubiri msimu ujao, tunamaliza sisi. Sisi Simba Academy yetu.
Ndio watu wanatuonyesha vidole sisi. Mchezaji mdogo anatamani kucheza klabu kubwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba Kibisawala bado hajaingia kambini.
Kibisa hajaingia kambini na yuko nyumbani, mawasiliano yako na Yanga tu na engineer. Tulishakwambia ukiona mchezaji wako anaongea na engineer katika simu, ukiona mchezaji wako anatembea kwenye gari ya engineer, sio kwako tena huyo, umeshamkosa. Yule mchezaji anasubiri matokeo ya Mzize, kama atabaki Yanga msimu huu au jamaa atamchukua. Akiondoka Mzize, huyo unayemzungumzia jeti ya timu anaingia mjini. Mzize akibaki atashuka kwao na watasema wamemshindwa. Sisi hatuzungumzi mara mbili mara mbili matatu. Kwa hiyo hiyo habari yako ninayokuambia, Eli Salumu Yanga Mpanzu Kibisawala, nakupa habari hii.
Hujaingia kambini bado.
Sijaingia kambini bado, nasubiri taarifa ya mkubwa mjini. Bwana mkubwa anakuja au bado? Ndio watu wanataka hivyo. Vilabu vikubwa vinataka hivyo kwa mafanikio yao. Shabalala alikaa, alipiga simu moja tu, kaingia hapa. Watu wanaingia wanatamani kucheza kila siku na Yanga. Kwa hiyo sio na shaka ndugu yangu Bongo, utambue kabisa mchezaji wako una mashaka naye, anasubiri kibali cha Yanga Afrika kinachomhusu Mzize na yeye. Akiondoka Mzize, huyu ana njano na kijani. Akibaki Mzize atavaa nyekundu na kwa juu msimu ujao.
Inasemekana Jayrutty ameshafanya balaa huko wekundu wa Msimbazi bwana. Feisal Salum tayari. Tayari.
Safi kabisa.
Nyekundu na nyeupe.
Mimi nasema Feisal mchezaji mzuri, ila kwa staili ya Yanga pale bado angetaka mayai visa. Tungezidi kumuungalizia, kumuumizia mpira wake kwa sababu angekaa pale. Lakini na imani wacha akakue kule kwenye klabu ndogo. Msimu unaofuata akikua, tukagundua amekuwa tena zaidi, atakuja Yanga Afrika. Nafasi atakosa nafasi huko. Wacha akacheze, ni mchezaji ambaye tunamtegemea national team kuisaidia. Kwa hiyo wacha akacheze, akaongeza kiwango chake, sitaangalia msimu ujao ni jinsi gani anakurudisha nyumbani kijana wetu. Hakuna shida. Kama watathibitisha amecheza kule kwao, mimi namwambia kila la heri, wacha aende.
Kumbe bado hawajathibitisha.
Bado haya magazeti magazeti babu.
Licha ya Jayrutty kuweka pesa.
Bado subiri dirisha la kutaja watu. Sasa tunataja, tunatangaza watu, ndio utasikia habari ya yule mtoto. Kwa hiyo kama watamthibitisha wamemchukua, bado wasifiki yangu wameikomoa.
Wa South Africa habari unazo. Mamelodi Sundowns wameenda kupiga bomu.
South Africa. Kaka, nakwambia hivi, South Africa Mamelodi anataka ubingwa. Klabu bingwa Mamelodi yupo.
Tajiri naye kaeka hela.
Sikilize, tajiri haweka hela kwa mikopo, amekuja kwa mkopo tu. Wale wachezaji wote wacheze first 11 kule South Africa.
South Africa.
Wachezaji hao watatu hata kwa kwenye benchi la Mamelodi hawakai wale.
Salum.
Mama nakwapia kawatafuta waje waseme mechi gani alisema la mwisho. Kwa hiyo wao wachofanya, Mamelodi kaacha wale, kaeka watu kumsaidia klabu bingwa. Mamelodi hawezi kupa kuuzia watu wakati mimi nataka ubingwa. Ni sawa sana huyo unazungumzia na Soa. Singida amempa yule wana mtu anakuja pale hawezi kuuza silaha tena naye aenda vitani. Kwa hiyo Mamelodi kuwapa simu mchezaji yule, mimi nakwambia kabisa. Kwanza Tenge majeruhi yule hatacheza mchezo. Mimi nawahakikishia kabisa Mamelodi hawezi kumwacha mchezaji wake wakati yeye anahitaji ubingwa klabu bingwa. Buba Simba na Mamelodi hapo wanacheza wale.
Sio kwamba wanamchukua hata mudau pale.
Na Simba mdau.
Wanamngoa.
Ni Bakola hapa mpaka ofisini kwangu. Mama nakwambia.
87 sio mchezo.
Yaani huwezi yule mdau yule jina lake yenyewe nani? Mdau. Simba na dau. Ana hela. Kama sio unachukua mkopo kwa dada yako na Mwigulu wakusaidie. Una hela wapi kumchukua Mwigulu kwa wewe?
Wanasema hela wanayo, ndio maana nyie mnasajili vijana.
Hakuna hela wanasema.
Mnasajili vijana mjenge timu.
Sisi hatujengi timu. Sisi tulichoamua msimu huu, viongozi vijana, msemaji vijana, wachezaji vijana, kocha kijana, mashabiki vijana 99.9%. Kwamba sisi ni mpera mpera. Yanga haijengwi. 89 miaka ya Yanga. Unajenga nini leo? Mwili ulishajengwa, mwili unatakiwa ni kuulinda na kuheshimu. Leo nikwambia unakuwa chako ujenge mwili, wewe ujenge mwili. Mwili ushajengwa, unatakiwa ni kuulinda mwili. Huwezi kulinda Yanga na wachezaji wabovu.
Kuchukua vijana wadogo wale kama Casemiro.
Tunahitaji spidi. Tumeweka beki mwingine jana. Umesikia? Tumeweka beki mwingine. Kwamba huwezi kuziba zipu mbele wakati nyuma unaalisha.
Vijana wadogo ina maana kwamba hamna bato ya kuingia sokoni kuchukua.
Sio bato, tunahitaji kukuza watu kanao kila muda mrefu. Lengo la Yanga sio timu ya miaka 10 na mbele. Umeelewa? Tunao kina Nkane pale wanaendelea kukua katika klabu yetu. Wamekosa vikombe. Wapo na vikombe, wanatembea vikombe vyao. Kwa hiyo Yanga kuchukua watu wale namba zile, kwa tunahitaji sasa kwenda katika ubora mkubwa, Kumkuza mchezaji, hata ikitokea unamuuza, unamuuza kwa thamani kubwa ya mchezaji ya pesa. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kuweka vijana tumeamua kutengeneza Yanga ile safari. Na usifikie kijana mdogo na miaka ngapi? 20 ngapi? 20 ngapi? 24, 20 ngapi? Yule mtoto Yukoma. Ana mdogo kabisa ndio anakuvaa nambari 8 jezi ile.
Namba 8.
Namba ya mabingwa jezi ile. Wamejaza watu hatari. Ana umri wake 21 miaka yake. Kwa hiyo ile namba haijawahi kuvaliwa na watu wa ovyo ovyo. Yanga Afrika. Kwa hiyo watu sikutishe, si hatuangalii udogo wa mtu. Tunaangalia uwezo na kipaji cha mchezaji katika kufikisha Yanga katika mafanikio.
Na mafanikio unayaona?
Sisi tunasajili, wao wanakusanya. Tofauti.
Mwelekeo wa Yanga Afrika unauona?
Vitu tofauti bro. Sisi tunasajili, wao wanakusanya. Na ndio maana haiwezekani kila msimu unakata wachezaji 15, 14 umekata. Wewe unafanya kazi gani? Hao ndio wanaojenga timu yako, kwa sababu mpaka sasa hivi hawajiamini. Sio Yanga Afrika. Sisi tunaboresha klabu yetu kuhakikisha kwamba msimu ujao tunakwenda kukompita vilabu vikubwa ambavyo wenyewe vinajitangaza majanti. Tunahitaji ujanti sasa.
Shukrani Salum.
Asante sana, karibu ndugu yangu.
Asante sana.